Mwema kila wakati. Siku ya leo anatuambia tumsubiri, tumsubiri, tukae katika njia zake. Yeye mwenyewe ndio atakuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe ndio atapatana na maisha yako. Yeye mwenyewe ndio msaada wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndio kimbilio lake. Yeye ndio mshauri mwema. Yeye ni mfalme ambaye ako na nguvu. Na anatuambia siku ya leo tumsubiri. Wale ambao watamsubiri watapaa, watapaa, watapaa. Wale ambao watavunjika moyo watapaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao watafuata nyayo za Yesu Kristo, ile njia ambaye ni konda, watapaa na yeye. Wale ambao watasikia neno lake na walitii, watakaa kwa njia zake na wakuwe na imani na wawe waaminifu katika kazi zao, wataendanisha na yeye. Na yeye hana budi atashuka, malaika wake watakuja, watapanda wakishuka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao ndio ukiomba wanabeba maombi. Wao ndio ukiwa na hitaji wanapeleka kwa Bwana. Wao ndio watume ambao wanatumiwa na Mungu, the ministry of spirit, the ministry of angels, the ministry of the Holy Ghost. Hao ndio wanatumwa wale ambao wanamsubiri Bwana. Je, unamsubiri ukiwa hali gani? Unamsubiri ukiwa njia ya haki? Unamsubiri ukiwa na nguvu? Unamsubiri ukiwa na imani ya kwamba aishie milele anakupenda, ni yeye Baba wako? Unamsubiri aje? Unamsubiri kwa meza gani za utakatifu na haki, za upendo, za roho ambaye imefunguka? Unamsubiri aje? Umejiandaa aje ile siku Bwana atashuka kwa maisha yako? Umeandaa aje moyo wako kumpokea? Umeandaa aje nafsi yako? Umeandaa aje hekalu yako? Moto wa Bwana ukishuka utashuka wapi? Umejiandaa aje? Hallelujah.
Amen.
Those are waiting for the Lord. Wale ambao mnagojea Bwana, wale ambao tunagojea Bwana, lazima tuwe waaminifu, lazima tuwe watakatifu, lazima tukae kwa njia za haki, lazima tukuwe na moyo wa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukuwe na moyo wa subira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo unavunjika moyo, kumbuka kunaye ambaye ako tayari kusikiza maombi yako. Kunaye ambaye ni mshauri mwema ambaye utamuita Yesu, ambaye anasema kwa neno lake, na ukiniita nitakusikia, nitakuja. Niko mlangoni nabisha. Yeyote ambaye atafungua roho yake, nitaingia kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuingie katika kitabu cha Lamentation 3:24 to 28. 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 Kama umefika sema amen. Kama umefika mahali pale, Lamentation ukurasa wa 3 mstari wa 24. 24 inasema hivi: The Lord is my portion, says my soul, therefore I hope in him. Bwana ni sehemu yangu, kwa hivyo namtumainia yeye. Haleluya.
Amen.
Naambiwa ya kwamba wale ambayo Yesu ni sehemu yako, hauwezi katwa ati Yesu atolewe, anakaa ndani yako milele milele hadi ile siku atakuita kwake ukishamaliza njia zake na mwendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale ambao ni sehemu yake, wale ambao ni sehemu, si kila mtu ni sehemu ya Bwana. Wewe ni sehemu ya Bwana. Wewe uko ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Je, wewe uko ndani ya mzabibu? Wewe ni matawi. Anapopalilia mzabibu, wewe uko mahali pale ama umekatwa, umewekwa mbali, unanyauka? Sehemu yako iko wapi? Yesu ako wapi ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumtumainie yeye. Mstari wa 25. The Lord is good to those who wait for him, To the soul that seeks him. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumbuka ya kwamba Yesu akisema ya kwamba asiitwe mwema, lakini hapa anatuhakikishia ya kwamba yeye ni mwema kwa wale ambao watamgoja, ile nafsi ambaye inamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ile nafsi ambaye inatafuta, ule mtu ambaye anagojea Mungu, Yesu ni mwema kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26. It is good that one should hope. Ni vyema ya kwamba mtu awe kumtumainia Bwana, and wait quietly for the salvation of the Lord. Kumsubiri kama umekimya, bila manunguniko, kwa utulivu, kwa wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamsubiri Bwana kwa jambo fulani, wakati unamsubiri Bwana katika maisha yako, je, unamsubiri kama umenyamaza kwa imani yake, ama unanungunika? Unamuuliza Yesu wa Yakobo, uko wapi? Yesu, usitumane kuja wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako, nafsi yako iko aje? Saa zile ambaye unamngojea Yesu Kristo, tunaambiwa kwamba tukimye, tukimye kwa maombi, tukimye tu. Kama ni sauti ambayo inatoka kwa koo yako, isikuwe ya manunguniko, isikuwe ya kuuliza Mungu uko wapi nikiteseka, isikuwe ya kuuliza Bwana kwa nini imeenda hivyo. Iwe ni kimya, na kama tutafungua kinywa chetu, iwe ni kumtukuza Bwana Yesu Kristo, iwe ni kumuinua zaidi na zaidi katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko njaa, wakati umeshiba, wakati uko na fedha, wakati hauna, hiyo ni siku ya kukimya na kufungua mdomo tu kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Je, saa zile umekosa, saa zile umeombea kitu fulani kwa miaka mingi sana na bado unaona ile maombi Bwana hajajibu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zile uko hiyo hali, je, unakuwaga umejiandaa kukaa kimya? Umefunza mdomo wako ama umeitisha msaidizi Roho Mtakatifu akusaidie kunyamaza? Na hata ukifungua mdomo Roho Mtakatifu aingilie, ukuwe unamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe unaendelea kumuomba hata kama hajajibu ile ombi ambaye uliomba. Unamwambia asanti kwa sababu umetenda, asanti kwa sababu umeniokoa, asanti kwa sababu hujainiacha, asanti kwa sababu wewe ni mshauri mwema, sijaikosa, niko na afya njema. Hiyo ndio mdomo yetu tukifungua wakati tunapomsubiri Bwana, naye Yesu Mtakatifu kupitia kwa Roho wake atusaidie. Si kufungua mdomo na kuanza kuuliza Bwana uko wapi? Kwa nini unachelewa na sijalipa hii rent? Kwa nini unachelewa na mtoto wangu amefukuzwa? Kwa nini unachelewa na saizi nimeungua? Ulikuwa wapi wakiongea? Ulikuwa wapi wakinishambulia? Hiyo sio kazi yetu. Anasema atakuwa mwema kwa ule atakimya, ule ambaye atakuwa na subira atakojea. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia siku ya leo tumngojee, anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Gojea Yesu Kristo. Roho ya manunguniko isikue ni sehemu yako. Roho ya kumuondoa Bwana na kumshusha. Bwana Yesu asifiwe. Je, unakumbuka ya kwamba wewe ni hekalu ya Bwana? Mahali hekalu ya Bwana, hapo ndipo anapoishi. Saa zile yako ndani yako na moyo wako umejaa manunguniko, atakaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Atakaa aje ndani ya kinywa ya moyo wako? Hekalu lako limebeba nini? Hekalu yako inafaa kubebwa Roho Mtakatifu. Ile mfano ambayo tunaonyeshwa kwamba ameketi katika kiti chake cha enzi, mjengee kiti chake cha enzi ndani ya nafsi yako, ndani ya hekalu lako, ndani ya madhabahu yako, aketi pale na atamalaki. Bwana Yesu asifiwe. Je, umemfanya mfalme ndani wa mwili wako? Umemfanya mfalme ndani ya mawazo yako? Sisi wote tunasubiri Mungu katika maisha yetu, katika kiafya. Yeye ndio tegemeo letu la kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ndio tegemeo ya watoto wetu, ya wazazi wetu, jana na leo na hata milele. Yeye tu ndio tegemeo. Ina depend, inalingana mahali uko. Labda hauko mahali mazuri kwa maisha yako, labda ungependa mambo kuu katika maisha yako, na ni vyema. Subiri kama umekimya. Kukimya ni kutoa manunguniko, mambo yote ambaye inakuchafua na inatoa Mungu katika nafsi yako. Hiyo ndiyo kimya ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mary unadungwa kidole na watu, unakimya kwa sababu unajua ule ambaye umemweka katika kiti cha enzi ndani yako, hautaki aondoke. Guard your temple. Bwana Yesu asifiwe. Eka ulinzi ndani ya hekalu lako. Haleluya. Nani ambaye anaishia kama venye unaweza? Guard your body, guard your temple. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio malaika wanatua, wanapanda wakishuka. Hapo ndio Bwana ako na mipango katika maisha yako. Ile siku utaamua useme ya kwamba Bwana Yesu, I have surrendered to you. Ingia ndani yako na uchukue udhibiti ndani ya maisha yangu. Chukua udhibiti kwa mawazo yangu. Chukua hata masaa ambaye niko nayo umenipea. Nimekupatia wewe uendelee nayo. Wewe unajua kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. The wisdom of man is foolishness to God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ile ambaye hekima unaona uko nayo unaweza shinda Mungu, uiweke chini, umwambie tamalaki Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie nguvu ya subra. Nipatie hekima ya kukaa katika utakatifu. Nipatie hekima ya kukaa katika njia za haki. Wacha neno potovu lisitoke kwa kinywa changu. Wacha neno potovu lisitoke kugonganisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Blessed are the peacemakers. Wewe ukikaa kulingana venye Mungu anataka kwa maisha yako, kwa sababu wako na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla wewe uwekwe kama mbegu ndani ya tumbo yako, naye Baba alikuwa na jawabu, alikuwa na lengo ambayo walikutuma mahali hapa. Alikuwa na lengo kwa nini ulizaliwa kwa hiyo familia na si familia zote. Bwana Yesu asifiwe. Na akaangalia wazazi wako wakasema, hawa kwa sababu ile nia nimeweka na mapenzi yangu kwa huyu mtoto ambaye anakuja, na wakabidhi wamlee, wamfunze njia zangu, wamuonyeshe njia za utakatifu, njia za haki, njia za kuobey na kutubu wanapokosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanamsubiri Bwana, unamsubiri aje Esther? Utamsubiri kwa dhambi na bado unamgojea? Utakaa kwa meza ambaye ni uovu na bado unamgojea Agnes? Haleluya. Simon, utakaa kwa meza ambaye si ya Mungu na ugojea kutendee? La hasha. Bwana Yesu asifiwe. Hata malaika wanakaa mbali na yeye, wanakaa mbali, maserubi wanajificha uso zao na mili zao. Ule mwanga ukitoka katika kiti cha enzi, wanakaa mbali na yeye, kwa sababu hawa mahali pale ni patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa ni hekalo la Bwana. Narudia tena, enthrone God in your heart. Enthrone God in your heart as you wait for the Lord and you hope for the Lord. Live a righteous life. Live a just life. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba katika kitabu chake, unapogundua umetenda dhambi, kimbia haraka kwa miguu yake na uombe msamaha, kwa kuwa kila binadamu amefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ni zile zombo za Mungu zitakuwa zitafunguliwa macho, zijue ya kwamba siko mahali hapa kulima na kupanda, siko mahali hapa kutafuta rent, siko mahali hapa kuwa mzazi tu. Kuna lengo ambaye Mungu Baba ameniwekea ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua ya kwamba Mungu anakutegemea neno lake lifike mahali unaishi? Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua Mungu amekupatia hiyo maisha ili uweze kukomboa watu wengine? Na Yesu akasema ya kwamba nendeni kote duniani na muwafanye watu wote hata wanyama Bwana Yesu asifiwe. Wakuwe wafuasi wangu. Hilo ndio lengo la kwanza kwa maisha, sio rent na chakula na nguo. Lengo la kwanza, hizi zote ni vanity. Gari tutaziacha, manyumba tutaziacha, tutarudi aje kwa Bwana siku ya Kiyama? Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi aje? Tutarudi aje? Utarudi aje, Mama Brian? Utarudi aje mbele ya Mungu ule ambaye anaona kila kitu? Utarudi aje kwake? Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa tuige mfano wa Yesu Kristo, tufuate nyayo zake, tufuate mafunzo yake, tufuate mashauri yake, tusikize neno la Mungu, tulisome na tuambie Roho Mtakatifu atupe utambuzi na kuelewa na atuwezeshe kulifuata na kulitii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utapogundua ya kwamba haukukuja tu hapa kukula mkate na kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku utagundua ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Twende James 5 nikimalizia. James 5. James 5. James 5. James 5. Wale ambao wanamsubiri Bwana. James chapter 5 tuanze mstari wa kwanza hadi wa 12. James 5. James 5 mstari wa 7 unasema hivi: Therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and later rain. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tumsubiri Bwana Yesu Kristo, tumsubiri kurudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na anatuambia tazama mkulima vile ambapo akitaka kupanda mbegu yake anafanya, anagojea mvua ambaye ni ya kwanza na hata mvua ambaye ni ya mwisho ya kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpanzi ama mkulima, wewe ni mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda mbegu kila siku kwa kutoa sadaka, kwa kutoa dhabihu, kwa kuomba, kwa kupea Mungu sifa. Hiyo ndizo mbegu zako. Kabla mkulima apande mbegu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mkulima apande mbegu, kwanza anajiuliza, je, mimi najua kupanda maharagwe? Mimi najua kupanda mahindi? Najua kupalilia? Najua kuipea maji kabla hata aende shambani? Bwana Yesu asifiwe. Na anatafuta mbegu ambaye ni ya dhamana, mbegu ambaye inakataa ugonjwa, mbegu ambaye inakataa maradhi za mimea na hata inakataa midudu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ili shamba ambalo liko pale, alienda akatafuta ile mbegu ambaye itazaa haraka. Kama saa hizi kuna zile tunaita hybrid. Bwana Yesu asifiwe. Akaeka, kwanza akajua ya kwamba hii shamba yangu, hii maisha yangu iko aje? Nikipanda mbegu itapanda, itamea. Bwana Yesu asifiwe. Jitazame hata kabla utoe sadaka. Hii sadaka yangu Mungu utaipokea. Hii dhabihu yangu utaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikishatoa nitaangalia aje hiyo mbegu na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na mfanyikazi ama mkulima anaangalia shamba lake, anatembea, anaona kuna magugu, anaona kuna mawe, anaona kuna mimba, anaona kuna miti. Kwanza anazitoa zote kabla aweke mbegu kwa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla utoe dhabihu, kabla hata uende kwa maombi, kabla hata uende kwa sifa, shamba lako liko aje? Nafsi yako iko aje? Bwana Yesu asifiwe. Umejiandaa ya kwamba hii mbegu ya sifa ambayo naipeleka siku ya leo ya Juma, ya Sunday, Mungu ataipokea. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima anatoa magugu zote, Anatoa mawe ambaye zinaweza lalia mbegu isimee. Anatoa miti ambaye haiwezi panda chini ya mti kwa sababu kuna kivuli haitamea. Anatoa kila vigugu zote, nyasi zote, ili zisiende kunyonga ile mbegu ambaye amepanda chini. Bwana Yesu asifiwe. Na anapanda mbegu yake kwa imani kabla hata mvua haijamea, haijanyesha. Ana imani ya kwamba na anajua ya kwamba kuna mvua Mungu atanyeshesha katika ile shamba ambaye ameweka mbegu yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka mbegu yake kwa imani na anaifunika kwa mchanga. Hata kama haoni mbegu yake ikikua, anakaa na imani ya kwamba kwa joto ambaye iko kwa mchanga, kwa maji ambaye itakuwa kwa mchanga, hiyo mbegu itakufa kwanza, alafu ianze kufufuka na ianze kutoa tawi katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo sisi tunakaa Meri. Ukienda kupanda mbegu mahali hapa, ukienda kupanda mbegu kwa maombi, shamba lako liko na aje? Nafsi yako iko aje? Ukishapanda hiyo maombi, ukishapanda hizo fedha, ukishapanda hiyo worship and praises, ukitoka mahali pale na uende biashara zako, je, bado unakaa na imani ya kwamba ile mbegu nilipanda ya maombi Mungu ataijibu? Na kwa sababu nilipanda mbegu ya maombi, nitakaa katika njia ya utakatifu na haki na subira na upendo, ile ile mbegu isikuje iekelewe mawe na ikose kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Abraham. Abraham alipanda mbegu kwa Mungu. Akaambiwa na Mungu, leta mbuzi, leta kondoo, leta jiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa na Mungu, zieke, uzitoe kama dhabihu, nitashuka kama moto ulao, niziweze kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe. Abraham alienda mahali akaketi, akigojea Mungu akuje achukue ile dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Akigojea hivi, akalala usingizi. Neno la Bwana linasema ya kwamba usingizi mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa kwa ndoto akaona vultures, mnaziita aje? Tai. Asante Roho Mtakatifu. Akaona tai zimekuja kuchukua ile dhabihu ambaye alimtolea Mungu. Akaamka, akagutuka, akajua ya kwamba hii mbegu nimepanda haiwezi kuliwa na tai, haiwezi kuliwa na wale waovu, haiwezi kuwa hindered, haiwezi kosa kufaulu. Hii mbegu nitakaa kwa maombi, nitakaa kwa utakatifu. Akaamka akazipiga mawe zikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika Genesis 15. Bwana Yesu asifiwe. Akazipiga zile tai, zile wanyama ambayo zinakula mnazionaga huku kwa anga. Bwana Yesu asifiwe. The vultures. Akaziondoa haraka sana, kwa sababu amegharimika kutoa mbuzi yake, amegharimika kutoa kondoo yake, amegharimika hata kutafuta tai. Bwana Yesu asifiwe. Amegharamika kwa maombi, amegharamika kwa nini? Kwa kufunga, amegharamika kwa kutoa dhabihu, amegharamika kwa sadaka, amegharamika kwa kuja katika ibada, amegharamika hata kwa mambo ambayo inaendelea kanisa, amekuwa kwa michango zote. Bwana Yesu asifiwe. Je, aliangalia mbegu yake kama itakuliwa na tai? Na niongee kwa mafumbo, niseme ya kwamba kuna mwenye ambaye anapanda dhabihu yake, anaiweka hata kanisani, anapanda ya maombi, anapanda mbegu ya sifa, anapanda mbegu ya maabudu, lakini akitoka mahali pale anaenda kulala akigojea mbegu imee. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alienda akalala, mwingine analala kwa dhambi, mwingine analala kwa uovu, mwingine analala kwa mambo yote ambayo inachukiza Mungu, lakini kwa sababu alitoa dhabihu bado ameigojea tu. Na kile ambaye alitoa kwa sababu ya hiyo dhabihu, na Mungu hajajibu hiyo dhabihu, anaanza kunungunika, anaanza kusema nilienda hata nikatoa dhabihu kwa kanisa, nilienda hata nikajitoa kwa maombi, nilienda hata nikasifu, nilienda hata nikafunga, nilienda hata nikamtafuta, lakini sikupata. Lakini yeye alipanda akaenda kulala.
Usherati. Alipanda akaenda umbea, alipanda akaenda vita, alipanda akaenda meza ya uovu, na anagojea dhabihu yake. Dhabihu yake inapata nafsi ya tai, vultures kukuja na kuila. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hata utoe, jiandae ya kwamba hii mbegu nimetoa, nitaipalilia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaimwagilia maji. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kumshukuru kwa imani nikisema nimetoa na Bwana asanti, umeweza kunijibu. Nitakaa kwa njia zake, nitakaa kwa neno lake, sitaenda usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Na Abraham alipoamka akaambiwa na Yesu ya kwamba saa hizi na kueleza ya kwamba mtaenda utumwa katika Misri, munisubiri, nitawarejesha Kanaan. Bwana Yesu asifiwe. Na akawarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawakufika Kanaan, hawakuwa na subira. Wengi walienda kwa miungu ambazo si za haki, the idols, mifano. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walibeba idols kutoka Egypt. Wengi waliendelea kutenda dhambi na bado wanaelekea Kanaan, hawakufika. Ardhi iliwameza. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ameambia kwamba nataka mtoke Misri mkuje munitolee dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu alipotaka kutukumbuka sisi, kitu ya kwanza alifanya, alitoa dhabihu ya mwana wake na akaiangalia hadi ile siku ambaye alienda akasulubiwa na akampokea na akamfufua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu kwa sababu alijua yeye ni dhabihu, alijua yeye ni hekalu, alijua yeye ni mwana wa Mungu, alijua yeye ni urejesho. Alikaa kwa imani na Mungu, alikaa kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa na usherati na alikuwa amefika miaka 32. Hakusikika mahali kwa umbea. Alikuwa Mungu ambaye ako mahali hapa, ako na mwili na nyama. Alikaa kwa utakatifu, alikaa kwa maombi, hata kama yeye ni mwana wa Yesu, yeye ni mwana wa Mungu, alikaa kwa mlima akiomba, alikaa kupea watu sifa, alikaa akifunulia watu kuhusu Baba mtakatifu wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni dhabihu ambaye tulipewa, na anatuambia hata wewe Brayo, maisha yako katika Romans 12 itoe kama dhabihu ambaye iko hai, ambaye itakubaliwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mawe ambaye ni Yesu Kristo, hapo ndio tunapanda mbegu ya maombi, hapo ndio tunapanda dhabihu, hapo ndio tunapanda utakatifu, hapo ndio tunapanda haki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo on the rejected stone, it is where we build an altar. It is where we sacrifice. Na niwaulize tu, Joseph, kumbukeni Joseph alifika mahali Mungu akamtumia kwa maono sana. Najua hata Mungu alimuonyesha, ni venye ijaandikwa ataenda utumwa. Hata alipotumwa na baba yake Jacob, alienda akanyenyekea kwa mandugu zake, hata kama walimuuza. Alipoenda na akawekwa na Potifa, mkuu wa jeshi, alikaa kwa unyenyekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha ya Joseph. Hata Potifa bibi yake alipokuja kumwadaa na urembo wake na mwili, alipotea akasema, tamaa ya mwili, mimi ni dhabihu, mimi ni hekalu ya Bwana, watu wangu wataokolewa mimi nikikaa Misri. Nitapotea kwa huyu mwanamke ambaye anaitwa Potiphar's wife, bibi ya Potiphar, nitapotea na miguu yake, kwa sababu kama angeendelea na huyo mke angeuliwa na mkuu wa jeshi, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kama Joseph angeenda na afanye mabaya na mke wa wenyewe, na huyo mke ni wa mkuu wa jeshi, ingeendelea aje? Si angeuliwa? Kama angeuliwa, familia ya Israel, Jacob, wote wangeenda kutafuta wapi usaidizi Misri? Alijua ile kitu amebeba yeye ni msaada wa generation and generation to come in Israel. Akajihifadhi, akasema hata kama huyu ni mrembo, napotea na miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Joseph. Hata Job aliponyang'anywa kila kitu na ule muovu, hakutukana Mungu, hakunungunika.
Aliambiwa alaani Mungu akufe, alikataa. Alijua ya kwamba Mungu ambaye anamsubiri, ambaye ni Yesu Kristo, anakuja na urejesho wake. Bwana Yesu asifiwe. Noa akasimama, akaambiwa ya kwamba tengeneza ark. Inaitwa aje na Kiswahili, nisaidie?
Safina.
Safina. Asante sana Esther. Kitu ambaye haijaitengenezwa. Alisikia tu sauti ya Mungu akatengeneza. Akaambia familia na wanyama wote njooni. Wakaingia na wakakuwa watiifu. Kama Noa hangeingia tungekuwa wapi? Sisi wote kwa mafuriko. Alijua ni nini amebeba ndani yake. Alijua ni nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Wewe unajua Frida, Mungu anakutegemea side gani? Agnes, Mungu anakutegemea side gani? Utasimama katika nafsi yako ukimsubiri Bwana, ukijua ya kwamba ako na lengo katika maisha yangu, nitamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Potiphar akikuja, wife, nitapotea. Maovu yakikuja na niingie ndani, nitaokoka. Nitaenda niketi katika chini ya Mungu na nimuombe msamaha. Nitakaa kwa upendo, nitakaa kwa kimya, nitakaa kwa subira. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipoambiwa hakuna maombi, alijua ile kitu nimebeba. Mimi ni dhabihu wa Mungu, lazima sauti ya Mungu ipitie ndani yangu. Sitasikiza ule ambaye ameleta sheria ya kwamba tusiombe. Sitasikiza ule ambaye anasema nisikule chakula Mungu amenipatia, niende nikae katika kiti na meza ya mfalme. Alikataa. Alijua ni nini amebeba. Wewe unajua ni nini umebeba. Uko na subira ya kujua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ako na nia na mamlaka na ako na mapenzi. Kuna watu ambaye wataokolewa kupitia wewe. Kuna jamii hata mataifa zitakombolewa kupitia wewe. Kuna watu ambao wako kwa giza wataona mwanga kwa sababu ya neno lako, my brother. Neno lako tu. Daniel akakataa akaomba. Akakataa akakula cabbage. Akakataa tamaa. Akakataa tamaa zote. Hata anapowekwa kwa majaribu, anapowekwa katika ile gurunga ama mahali aliyekwa kwa lions, alikaa na akasubiri Mungu wake. Alikuwa na imani na subira na imani kubwa ya kuona mfalme mkuu wa majeshi atamlinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipoenda mahali pale alikuwa na imani, alimsubiri Mungu hadi wale wanyama hawakuweza kumkula. Bwana Yesu asifiwe. Na akasimama na hawakumkula. Haleluya. Na akaweza na akatumika na Mungu kwa mambo mingi sana, mingi zaidi. Na kuuliza mpendo wa siku ya leo, kuwa Job simama, kuwa Joseph simama, kuwa Daniel simama, kuwa Hana hakuwa na watoto. Alikaa miaka mingi bado anamtolea Mungu dhabihu. Kwanza tunaambiwa mume wake alimpatia mara mbili na hakunungunika. Miaka nenda miaka nenda, alitoa dhabihu akiwa na imani kwa Mungu ambaye anajibu maombi ataomba. Hata Eli akimwangalia akadhani yeye ni mlevi. Yeye alikuwa anajua hapa sibanduki. Akalilia Mungu, usinisahau, na akimwambia asanti, najua unanipea mwana. Asante, najua familia yangu itapata mtoto ambaye atarithi hii ufalme ambaye uko nayo Yesu Kristo. Akanyenyekea. Eli akaona tu mtu ambaye amelewa. Eli akaona tu mtu ambaye amepagawa. Lakini kumbe Hana alijua mimi niko na imani na subira ya Mungu, na mtoto atazaliwa Samuel, na nitamleta kwa madhabahu aweze kusaidia ufalme wake na jamii ya Israeli. Hakuchoka, alikaa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchoka. Eli anaona amelewa. Ule mwanamke mwenzake anaona yeye ni tasa. Bwana Yesu asifiwe. Eli anaona amelewa, hakuvunjika moyo. Hakutukanana na ule mwanamke mwingine. Alinyamaza kimya kumngojea Yesu Kristo kwa subira yake. Ile dhabihu ambayo alikuwa anamtolea Katika ile temple alikuwa anapeleka mwaka, hakuwahi kosa. Hakuwahi kosa kila mwaka kupeleka yeye na jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Eli anaona kila mwaka huyu amelewa. Eli hataoni watoto wake wanafanya maovu katika hekalu la Bwana, lakini anaona Hana ambaye ako kwa maombi ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Mngojee Mungu. Hata watu wakisema hii wokovu yako umekaa sana na ni umaskini, hata wao waone umaskini. Wewe one ya kwamba unamtegemea Mungu na unamgojea na uko na hakika anakuja na atashuka. Bwana Yesu asifiwe. Subiri Yesu Kristo na lote ambaye umeomba, kama ni dhabihu, kaa kwa njia, kaa kwa njia za Mungu, kaa kwa njia za utakatifu, kaa kwa njia za haki, kaa kwa njia ya upungufu wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tusilale tai asikuje anyakue yote ambaye mbegu tumepanda. Bwana Yesu asifiwe. Watch, watch, tazama, tazama, tazama maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, hilo ndio neno la siku ya leo, nikiwahimiza ya kwamba kila siku tukumbuke kumsubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Msubiri Bwana na umweke akuwe tegemeo la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anagojea Josefu wa siku ya leo, anagojea Daniel, anagojea Noah. Bwana Yesu asifiwe. Anagojea Peter. Hata ambapo alienda na akachukuliwa juu, aliwaambia wafuasi wake, nendeni Yerusalemu na munigojee, nitashuka kama Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu alikuwa na watu wanamfuata zaidi ya 5,000. Saa zingine walimfuata wakiwa 3,000. Kuna watu ambaye aliponya, kuna watu alipagawa ambaye aliokoa, alikomboa wote, alifufua wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile siku aliwaambia endeni msubiri Jerusalem, ni watu 120 walipatikana. Watu 120 tu. Hao ndio waliamini ya kwamba Yesu anakuja. Amesema hatatuacha, anatuma Roho Mtakatifu. Na kwa sababu waliweka imani yake, wanasema ya kwamba hata mama ya Yesu alikuwa kwa maombi, hata mandugu zake waliingia kwa maombi, akina Simon waliingia kwa maombi, akina Matthew waliingia kwa maombi, akina John waliingia kwa maombi. Watu 120. Oh, hawakusikia makelele, hawakusikia kuvunjika moyo, hawakusikia kushindwa, hawakusikia kutupwa. Walikaa wakigojea. Inasemekana ya kwamba upepo mkubwa ukajaa katika ile nyumba, ukakuja na mgurumo, ukaingia kama ndimi za moto, na ikatua katika kila mtu, na akapokea Roho Mtakatifu. Peter akasimama na ujasiri, akasimama na nguvu za Mungu, akapeleka hadi Syria. Paulo akasimama, Stephen akasimama hadi kifo yake. Wote wakaeneza injili ya Bwana. Wewe uko wapi? Utahesabiwa wale ambao walimngojea Bwana, ama utahesabiwa wale ambao hawakukimya, walinung'unika, Bwana ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Oh Jesus help us. Mungu naomba utusaidie, turehemu na utujaze nguvu, tupatie moyo wa subira wa kukungojea wewe, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Oh, tuweke imani zaidi, tujenge nafsi zetu, tujenge mawazo yetu, tujenge vinywa zetu, tujenge mawazo yetu, tujenge familia zetu, tujenge mienendo yetu, tusimame kama wale ambao walisimama. Elisha akasimama akasubiria Elijah. Nani ako hapa atasubiria Elijah? Nani ambaye anasubiri Mungu wake? Nani ako hapa anasubiri Stephen? Nani atasimama kama Simon Peter? Nani atasimama kama Barnabas? Nani atasimama kama mtume? Nani atasimama kama pasta? Nani atasimama kama mwinjilisti? Nani atasimama kama reverend? Nani atasimama kama mtume? Nani atasimama kama nabii? Anakugoja siku ya leo, anatuambia tusimame tumsubiri. Those that wait on the Lord shall mount as doves. They shall scale heights that were never there. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambayo watasimama, wale ambayo watafunga miguu yao, wataikaza na kamba ya subira, kamba ya haki, kamba ya utakatifu, kamba ya upesi. Wale ambao watasimama Hao ndio moto wa Bwana utashuka, watakomboa jamii zao, watakomboa taifa lao, watakomboa majamii na majamii. In Jesus' mighty name, help us, Father. Mungu tusaidie, Mungu turehemu, tujaze na subira, tujaze na hekima, tujaze na utakatifu, tujaze njia za haki, tujaze na nguvu zako, tuelekeze maisha yetu, elekeza kanisa, elekeza wananchi, elekeza wachungaji, elekeza watoto, elekeza taifa ya Kenya. Wanapokuja giza ina njaa, simamisha wale ambayo watasimama, wale ambayo hawatachafuka, wale ambaye hawataondolewa, wale watasimama kwa neno lako, wale wataakilisha ufalme wako. Wasimamishe Bwana, waongezee nguvu, waongezee imani na amani, waongezee mamlaka, waongezee mafuta, waongezee nguvu zako. In Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuita.